Karibu tena kwenye Hadithi za Kale. Mimi ni Rono na kama kawaida nakuletea hadithi za ajabu zilizojaa hekima na mashujaa wajanja. Asante kwa kuwa nasi tena. Leo tunayo hadithi ya kustaajabisha kuhusu msichana aliyefanya ndoa na kiumbe wa ajabu, jini. Je, huu ni upendo wa kweli au kuna siri kubwa iliyofichika? Umewahi kusikia kuhusu ndoa baina ya binadamu na viumbe wa ajabu? Je, mapenzi yanaweza kushinda mipaka ya dunia yetu? Hadithi hii sio tu kuhusu upendo wa ajabu, bali pia ni funzo kuhusu siri, uaminifu na maamuzi magumu. Je, msichana huyu alipata furaha au alijikuta katika hatari kubwa? Kila upande una simulizi lake, lakini ukweli uko wapi? Basi, kaa vizuri, tuliza akili na tuanze. Hapo zamani za kale, katika kijiji kilichozungukwa na misitu minene, aliishi msichana mmoja mrembo sana aitwaye Amina. Alikuwa mpole, mwenye adabu na kila mtu kijijini alimpenda. Lakini cha ajabu, hakukuwa na kijana yeyote aliyethubutu kumposa. Siku moja, mwanaume mrefu mwenye sura ya kupendeza na macho yenye kung'aa kama nyota alitokea kijijini. Alijiita Jabali na akamposa Amina mbele ya familia yake. Alikuwa tajiri, mwenye haiba na aliahidi kumpa Amina maisha ya kifalme. Lakini kulikuwa na jambo la kushangaza. Hakuna aliyejua alikotoka na alionekana tu wakati wa jioni. Amina alikubali kuolewa na Jabali, lakini baba yake alimpa nasaha. Binti yangu, kuna kitu kisicho cha kawaida kwa huyu kijana. Usikubali haraka bila kuhakikisha kuwa unamjua vizuri. Baada ya harusi, Jabali alimchukua Amina hadi kasri la kifahari lililokuwa mbali na kijiji, ndani ya msitu wa ajabu. Kasri hilo lilijaa maajabu, vyombo vikijisafisha vyenyewe, milango ikifunguka bila kuguswa na vyakula kuonekana ghafla mezani. Siku moja, Amina alipewa onyo na mwanamke wa ajabu aliyemtokea ndotoni. Usifungue mlango wa dhahabu ndani ya kasri. Ndani yake kuna siri kubwa itakayofunulia ukweli kuhusu mumeo. Amina alijua kuwa kasri hili lilikuwa na siri. Hewa ilikuwa nzito na harufu ya moshi na viungo vya zamani ilijaza anga. Kila kivuli kilionekana kuhamahama na milango ilifunguka na kufungwa yenyewe, ikitoa sauti ya kusikika kwa mbali. Amina alijua kuwa alikuwa akitembelea katika ulimwengu usiojulikana, lakini alijivunia kuendelea mbele, akijua kuwa hakuna kurudi nyuma. Amina alijaribu kujizuia, lakini siku moja, Jabali alipokuwa safarini, Amina alifungua mlango wa dhahabu kwa siri. Ndani ya chumba hicho, alikuta kioo kikubwa kilichoonyesha sura halisi ya Jabali. Hakuwa mwanadamu, bali jini wa giza. Kwa mshtuko, Amina aligundua mifupa ya wanawake wengine waliokuwa wake wa Jabali kabla yake. Walikuwa wamepotea kwa sababu waliwahi kugundua siri hii. Amina alifahamu kuwa alikuwa hatarini. Kwa haraka, alichukua chupa ya maji matakatifu aliyokuwa amepewa na bibi yake kabla ya harusi. Alikuwa na matumaini kidogo, lakini alijua kuwa huu ndio ulikuwa wakati wake wa kupigana. Wakati Jabali aliporudi, Amina alimtazama kwa hofu, lakini moyo wake ulikuwa thabiti. Alijua ilikuwa lazima akabiliane naye. Wewe si mwanadamu, kwa nini ulinidanganya? Jabali alisimama kimya kwa sekunde chache, anga ikijaa hali ya kutisha. Kisha ghafla mwili wake ukaanza kubadilika, ukigeuka kuwa kivuli kikubwa. Sauti yake ilivuma kama radi, ikilialia kwa ukali. Umenivunja moyo, Amina. Sasa hutaondoka hapa hai. Sasa hakuna kutoka kwa mikono yangu. Amina, wewe si wa kustahili. Jabali alinyosha mikono yake mirefu kumkamata Amina, lakini kabla hajamshika, Amina alimwaga maji matakatifu juu yake. Mara moja, Jabali alipiga kelele kubwa, sauti yake ikitanda angani. Mwili wake ukaanza kuyeyuka kama moshi, na kwa mshangao wa Amina, kasri lote likaanza kutoweka naye. Amina alijikuta peke yake msituni, akihema kwa hofu lakini akiwa huru.
Macho yake yalizunguka huku na kule, akitafuta njia ya kutoka. Giza la msitu lilionekana kutanda zaidi na upepo wa usiku ulipuliza kwa sauti ya kutisha. Ingawa alikuwa na hofu mno, moyo wake ulikuwa mwepesi. Alikuwa ameokoka. Hakukuwa tena na kasri lenye magofu wala sauti nzito ya Jabali. Alishinda vita vyake. Kwa mwanga wa mwezi, Amina alianza kutembea, akijipa moyo kuwa lazima angefika nyumbani. Alitembea kwa saa kadhaa, akivuka mito midogo na mapori makubwa. Njaa na uchovu vilianza kumlemea, lakini hakuruhusu chochote kumsimamisha. Alijua mahali alipotaka kwenda. Baada ya safari ndefu na ya kuchosha, Amina aliona mwangaza wa kwanza wa alfajiri ukiangaza mbali. Kwa mbali, alitambua njia ya kuelekea kijijini kwake. Machozi ya furaha yakamtiririka mashavuni. Alikuwa karibu kufika nyumbani. Alipofika kijijini, alisimulia yote aliyopitia kwa watu wa kijiji. Ndoa yake na Jabali, maisha ya kifahari, kasri lililofichwa na ukweli wa kutisha aliyoufichua. Watu waliposikia jinsi alivyopambana na jini kwa ujasiri, walishangaa na kutetemeka kwa hofu. Waliguswa na hadithi yake ya ujasiri na imani, lakini wengi walikuwa na mashaka. Ingawa Amina alikubalika kwa wengi, baadhi ya wakazi walijua kuwa ilikuwa vigumu kuamini ukweli wa yale aliyoeleza. Waliona kwa macho yao wenyewe, lakini walijua kuwa hadithi za usiku za msituni ni vigumu kuamini. Tangu siku hiyo, kijiji kilibadilika. Watu waliogopa wageni wenye siri nyingi. Waliamini kuwa upendo wa kweli haujengwi kwa siri, bali kwa uaminifu na ukweli. Na hivyo ndivyo Amina alivyogundua kuwa si kila sura ya kuvutia inastahili imani. Upendo wa kweli haujengwi na sura nzuri pekee, bali na moyo wa dhati. Siri hujificha nyuma ya mvuto wa nje na furaha ya haraka mara nyingi inaleta gharama. Hadithi ya Amina, msichana aliyeolewa na jini, inatufundisha kuwa mapenzi ya kweli si ya sura nzuri wala utajiri, bali ya uaminifu na ukweli. Tunapojitolea kwa upendo wa dhati, tunapaswa kuepuka mtego wa siri zinazojificha nyuma ya mapambo ya uongo. Je, unadhani Amina alifanya vizuri kufungua mlango wa dhahabu au alipaswa kuishi kwa ujinga wa furaha akijivunia uchawi wa jini lakini akichelea ukweli? Tafakari. Asante kwa kusikiliza hadithi hii. Jiunge nasi kwa hadithi zaidi kesho. Usisahau kushiriki na kufuatilia hadithi zetu nyingine nyingi zilizojaa hekima na mafunzo. Mpaka wakati mwingine. Usiku mwema na ndoto njema.